So guys, it's another day. Nimerudi tu kwa screen kushare a little of things. Mi nimekuwa hapa Dubai for 1 year and some couple months. Na mi venye mnanionanga kwa brand, not that ati niko well off, naelewa. Na nimeona vitu mingi hii UAE. I've learned hard, the hard way, the hardest way. And I came to realize one thing, sisi watu wenye tuko hii UAE, mostly men, kuna kitu nataka kuambia. Don't, acha niweke in capital letters, don't. Kama hauna mtoto na mtu, please don't, please don't invest na msichana, either ako huku ama Kenya. I am a victim, but deep down nikimpigia video call, unajua mi najua dufe ya kwangu. Alikuwa anabeba dufe anaenda kulala kwa boy mwingine, ndio nikimpigia hata saa 8 usiku ananionyesha dufe, ananiambia hapana, mimi nimelala kwa, niko kwangu, ona hata dufe ni yangu. So in the past one year nimekuwa nikigongewa, and as a man kugongewa, when it means to kugongewa, mnajua nini inamaanisha and how it feels, eh? So I just want to warn men out here, kama hujazalisha dem or either kuna kitu yenye unajua kabisa that this lady ni bibi yako or your wife or something, kaa na doo yako bro, kaa na pesa yako walai, kaa na doo yako, don't entertain, jipange bro, rudi Kenya, do your things. Dem atakuja mgenuine. It's better you monitor your woman mkiwa naye hapo, but ukiwa huku unapigika left right, unaspend na mtu hata hana haja naye, because they think what? They think hauchoki. They think Dubai Gossip anafanyanga na media, so pesa yake hata hachokangi sana. Who told you? But anyways, that's what I have today. Take care guys, take care. Home kulikuwa na issue, family issue, ikabidi nikaitwa na mzae and everything. Familia ikasema lazima nikue, so lazima ningeongea na mdosi wangu anipee at least 3 days. Nikamwomba 3 days, so ilikuwa nitoke, it was on a Friday. Ilikuwa nitoke job Friday jioni, the following day asubuhi Air Arabia, juu Air Arabia by then ndo ilikuwa cheap, ndo nilikuwa naona budget yangu ingetosha. So nikaingia Air Arabia mimi asubuhi mapema, sasa Saturday asubuhi. Si sawa, nilikuwa niende nyumbani nikae, nifike Saturday mchana, niende nisolve mambo zangu na familia on Sunday. Monday saa 7 mchana nirudi Dubai. Si mimi nikaomba ruhusa nini nini, nikaona niambie mama mimi nashuka. Instincts tu zikaniambia tulia wewe enda kaa surprise. But before hata nirudi Dubai sasa ndio sasa hii story happen. Tulikuwa tumezozana tu kidogo, hizi mambo tu na kucheat cheat, you know you guys venye namaanisha. So mi akili kaniambia wewe enda hata usimwambie wewe shu. Mi nikachukua flight yangu ya Air Arabia baridi, mi nikashuka mtaa, nikafika kitu saa 7 sasa Saturday, nikafika around saa 7 mchana, nikafika tu hapo JKIA, niko tu na ma stress tu, unajua tu kawaida. So mi msupa hata sijamwambia nimeshuka, hata hiyo siku sasa kuamkia hiyo saa tu hatujaongea, hakuna good morning, hakuna anything, tuko tu plain hivyo. Nikafika sasa Nairobi town, nikaona hata sifiki, sitafika kwa nyumba saa hii. So mi nikatoka pale JKIA naingia Nairobi. Kuna beshte yangu anafanyanga pale Moi Avenue, huyu za Matenje. Nikasema mi hata naenda kuchill kwa morio wangu mpaka masaa, juu mi nilikuwa najua wife anatokanga either 8 job, by 8 anakuanga amefika kwa hao, ama 9 latest 9 akiwa amechelewa kabisa. So mi nilikuwa nimejiambia kwangu mi naingia 10 11 huko. So.
So mi nikachill na murio wangu, nikachill na murio wangu pale, tukachill tukachill hadi maisa. Bado mi wife hatujabonga hiyo mchana mzima. Sasa hiyo time nimefika Kenya, si hatujaongea anything, hajani text, sijamtext, iko hivyo. Na mi nikaamua hata simtext. So si mi ndo huyo boys wangu amefunga shop, je hufunga around 9. Sasa unajua majam za taoni ni nini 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 mpaka zima. Mi naingia kwangu sasa, kulikuwa around 10 11 nikienda kuelekea hapo. Wife nikimwangalia naona last seen yake ilikuwa saa 1. Si mi naingia kwangu, si niko na access kwa, niko na key yangu, ako na key ya kwake. So mi kuenda nikafungua keja, nikabisha, nikasikia ali tayari hayuko, hakuna msee. So mi nikafunga, hata sikumuuliza kwenye ako. So naingia kwa nyumba, naingia bedroom, mnaelewa mpaka hapo? Naingia bedroom, si mi napigia dem WhatsApp call. Unajua sitaki ajue niko mtaa, so mi nampigia WhatsApp call, video call, hakushika. Nikatulia, nikampigia tena, hakushika. Nikatulia kidogo, akanicall. Hey, hey, babe, mambo, hey, kwaje nini, hey, leo umeshinda wapi? Hey, nimekuwa busy sana. Hey, hata ndo nimefika kwa nyumba. Mind you, yeye hajui mimi niko kwa nyumba already. Mnaelewa mchezo wa town? Hey, akaniambia mi hata nimelala, nimelala nimechoka sana. Acha tuongee tu kesho babe. Okay, ni sawa. Mnasikia story mahali imefika. Ananiambia amelala. Yet mi niko kwa bed. Mi nashangaa kwani niko na nyumba mbili Nairobi ama niko na ngapi? Nikamwambia okay, ni sawa. Mi nikatoka hapo nje, nikatulia. So mi nikatoka bedroom nikaenda hapo hivyo nje. Sasa akili nimeanza ku overthink sasa, na mi niki overthink na naanzaga kusikia like roho nasikianga nikaa kibaridi fulani kinaniingia. Sasa nikashangaa kwenye mdema ako, naelewa. Nikaona nipigie sister yake, nikafeel bado either way sister yake anaweza mpigia mwambie namtafuta. So mi nikacheza tu chini, nikaketi hapo nje. Nilikuwa nimebuy kabag kadogo, nilikuwa nimembuyia tu stuff twake nikitoka huko Dubai, since alikuwa na ball ya 2 3, ilikuwa inaelekea 4 months hapo. Nikakaa hapo almost 30 minutes, haniongeleshi, hako online. So neighbor, nilikuwa nasikia neighbor kuko na wasee, but unajua si mi nakuanga msee, nikiingia kwangu nimeingia kwangu and that's it. Nikasema either maybe hata mdem alihama, mi nikijiambia hata maybe alishatokanga kwangu, ni mi sijui. Si ndio huyo mimi akili kaniambia ni knock neighbor nimuulize either way kama neighbor amemuona ama either ama neighbor au neighbor yake amekuwa huku off late ama amemsikia. Mind you, venye niliknock boys ndo alifungua mlango, nikamgotea, uko fiti nini, ni msee sijui mimi, but nasikianga kuna neighbor. Nikamuuliza kama neighbor u neighbor yako kama amemuona for some while. Dem I think mi sijui, mi hata hebu ni sijui naweza explain aje hapa muelewe. Juu venye u boys tukiongea na hiyo harakati, dem akakuja kuangalia ni nani amebisha mlango. Dem tuliangaliana one on one hivi, one on one. Mi namuuliza nini unafanya huku ama hauna kwako? Akaniambia kwa sijui be. Nikamuuliza nini unafanya huku, hauna kwako? Sasa boys design, boys akakuwa mcalm, boys hakuwa anajua nini na happen. So nikamwambia boy, nataka kuongea na wewe na yeye. Tukaingia kwa boy. Huu boy, haya venye niliingia hii nyumba ni bed sitter. Kitu ya kwanza kuona ilikuwa duvet yangu. Dem anajaribu like nikaa nataka kutoka, nikama hebu keti pale, hebu keti pale na ukati hiyo bed yenye unalalanga nataka uketi hapo. So ikakuwa hivyo.